Mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Davis Mwamfupe amesisitiza kuwa kero zinazojitokeza katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar zinasababishwa na kukosekana kwa utashi miongoni mwa viongozi wanaosimamia muungano huo. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Msomi huyo ametoa maoni yake hayo wakati alipokuwa ni mchokoza mada kwenye mdahalo uliofanyika kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma na kuongozwa na mada isemayo miaka 52 ya muungano wetu, fursa na changamoto zake.
Kumekuwa na matatizo, ndiyo haya yanatokana zaidi si na ubovu wa muungano kiasilia, bali kutokana kukosa kwa utashi wa kutatua hizo kero za muungano, aidha kwa sababu inajadiliwa na wachache au mambo yanajadiliwa yanakuwa si ya msingi mkubwa.
Mapema akifungua mdahalo huo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana amesema yeye binafsi anachokiona kwenye muungano huo ni jamii nyingi kuweka muungano huo kitaasisi badala ya kutanguliza maridhiano kwanza.
Sisi leo kila kitu ni taasisi. Kura ya maoni ilifanyika, walimhusisha nani? Katiba ilikuwa inasemaje? Fine, fine, nakubali jambo lote jema lazima mwelekee mfumo waki. Sasa kumbukeni, sasa mimi niruka eh? Lakini ni vizuri kuweka mfumo, nakubali. Lakini jamani, mfumo pekee hausaidii kutoa uhalali wa jambo husika. Kwani ndoa ngapi zimefungwa kisheria na leo hazipo?
Naye kwa upande wake makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Idris Kikula amesisitiza umuhimu wa kuendeshwa kwa midahalo kama hiyo ili kizazi cha sasa na hata kijacho kijue nini maana ya muungano na kwa nini uliundwa.
Mwaka 64 nilikuwa darasa la tatu, nilikuwa darasa la tatu, lakini vijana wengi, walio wengi hawakuwa wamezaliwa na hawajui muungano ulikuwa kitu gani. Kwa hiyo tusipofanya vitu kama hivi, wale vijana wetu wa kweli hawatapata kumbukumbu muungano maana yake nini, tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi.
Mnamo Aprili 26 mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na muungano huo umedumu kwa muda wa miaka 52 sasa, japokuwa zipo kero zinazolalamikiwa na wananchi wa pande zote mbili wakitaka kero hizo zitafutiwe ufumbuzi kwa lengo la kuimarisha muungano. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.